Karibu sana popote pale ulipo leo, ikiwa ni Mei 27 mwaka 2020, siku ya Jumatano, ambayo tunaungana kwa pamoja tena katika uchambuzi wa magazeti ambako tuna magazeti mbalimbali ambayo tumeweza kuwa nayo, ambayo ziko taarifa zogonga pia ama zikuchukua nafasi katika kurasa za mbele na za nyuma, kimichezo, kisiasa, lakini pia kijamii na mambo mengine mbalimbali. Naye Rehema Kavishe Swahiba hapa, karibu kuweza kuchambua magazeti mbalimbali haya ambayo kwa kiasi kikubwa ameweza kuchukua nafasi na yako mezani kwako kwa hivi sasa. Unaanza na gazeti gani hapo ambalo moja kwa moja na la michezo hapo unaweza kuanza nalo moja kwa moja?
Basi sawa, wacha nikaanze na gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo ni kawaida yetu, ambavyo basi tunaanza kila siku na gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Acha tukaangazia kurasa za mbele wameangazia nini, lakini pia za nyuma kulikuwa kuna nini. Bila kupoteza wakati, Mwanaspoti wanakuambia huko Simba shangwe tu, mnyama kashuka, adandia fuso, apenya mpakani kimafia, jeshi zima mafichoni. Bila shaka huyo ni Kagere. Basi jana ameweza kutua kibabe kweli na ni shangwe kweli kwa mnyama, kwa kuwa waliamini basi ligi ingeendelea bila wa kimataifa kuwepo, lakini unaambiwa kwamba kiungo mpya hata aje nani, Yanga anaanza tu. Bila shaka kumekucha Jangwani, kaa tayari mzigo wote Big Six ndo umebaki hivi lakini unaambiwa kwamba wanakuambia usajili njia tano za Paul Pogba, Sanchez amlipua Moutinho, huku basi Dembele aikoleza Arsenal. Bila shaka liwake inyeshe, serikali ngoma ni taifa. Ukurasa wa pili una habari kamili lakini tukigeuza gazeti hili la Mwanaspoti nyuma, basi habari ambayo imepewa kipaumbele unaambiwa kwamba danger ile kipenga ipie Ole versus Moutinho kinapigwa EPL. Vigogo wa England wapigana vikumbo kwa Rabiot. Lakini habari za mastaa ndani ya ukurasa wa 9 una habari kamili. Jipatie nakala yako ya gazeti hilo halisi la Mwanaspoti. Pia nimebahatika kuwa na gazeti la Mwananchi ambapo siku hii hapa ya leo wameweza kutimiza miaka 20 wakiwa basi wanashangilia miaka 20 ya gazeti lao la Mwanaspoti. Lakini vyuo vya jipanga kukabiliana na korona. Bariki yaanza kutekeleza ahadi. Kongamano la miaka 20 ya Mwananchi kufanyika leo. Shuhudia asimulia mapambano ya polisi yanayodaiwa majambazi. Rais Mkapa aapishwa, ateua baraza lake la mawaziri, ukurasa wa 8. Uchaguzi mkuu 2020. Lakini habari nyingine ni kwamba vitambulisho vya taifa ndani ya siku 115 Simba Chawene, ukurasa wa 3 una habari kamili. Tukigeuza na kuangazia nyuma ya gazeti la Mwananchi ukiangazia michezo, unaambiwa kwamba serikali yasisitiza ligi kuu bara kuchezwa da. Pondamali aishtaki Yanga TFF, Karia amshusha pressure. Ni ndani ya gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako halisi kwa ajili ya habari kamili. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu unaambiwa kwamba ubia bariki serikali waanza wazaa matunda, msimamo wa JPM na kazi ya Profesa Kabudi yaipa Tanzania shilingi bilioni 250, mabilioni ya shilingi mauzo ya makinikia yaenda serikalini. Lakini pia unaambiwa balozi wa Marekani nchini aitwa wizarani kujielezea. Ukurasa wa 4 una habari kamili, huku wabunge waungana kuishukia NIDA. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania Fikra ya Kinifu, huku nyuma ukiwa umeangazia michezo unaambiwa kwamba Sven ataja siku ya kukabidhiwa ubingwa Simba, Meddie Kagere atua Msimbazi jana. Lakini Azam ya mkabidhi mikoba kocha msaidizi, ukurasa wa 22 kwa habari kamili. Kiburudani unaambiwa kwamba Irene Paul sijawahi kupata skendo mbaya, ukurasa wa 21 una habari kamili. Jipatie nakala yako ya Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania, fikra ya kinifu kujipatia basi habari kamili. Lakini gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, wanakuambia kwamba serikali yamuita balozi wa Marekani, kauli ya korona, ukurasa wa 3 una habari kamili. Bariki ya lipa bilioni 250 fidia ya kodi, ukurasa wa 2 kwa habari kamili. Vyuo serikali wakubaliana uendeshaji masomo, ukurasa wa 2 una habari kamili. Wataalamu wa afya wasisitiza tahadhari ya korona, ukurasa wa 3 kwa habari kamili. Lakini nyuma ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakiwa wameangazia michezo na kuambia kwamba Genki ya mkumbuka Samatta, Mgunda Coastal itarejea kwa kasi ile ile, ukurasa 23 na habari kamili. Kagere kunogesha mazoezi Simba leo, hofu ya tanda wachezaji wengi kuumia ligi kuu, ukurasa 22 una habari kamili. Lakini tukaangazia gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo, unaambia kwamba serikali ya mhoji balozi Marekani ni kuhusu utoaji wa taarifa zikiwemo za corona. Endelea ndani ya ukurasa wa 2. Vyuo vyatoa masharti ya wanafunzi wanaporejea. Habari kamili ndani ya ukurasa wa 2 una habari kamili. Bariki yatoa bilioni 250 makinikia, ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini nyuma ya gazeti la Nipashe ukiwa magazeti ya michezo unaambiwa kwamba Kagere atua Bongo kwa kibali maalum. Sven sasa ahesabu mechi 4 za ubingwa Simba huku akiahidi wanaosugua benchi. Wazawa 7 wenye harufu ya Yanga. Lakini pia unaambiwa kwamba wana kuambia kwamba basi nimerejea, akiwa ni Kagere. Habari picha ikiwa imetawala ni habari ni picha ya Kagere. Jipatie tu nakala yako halisi gazeti la Nipashe kwa ajili ya habari kamili. Lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, unaambiwa kwamba Bariki ya imwagia serikali mabilioni, ni kiasi cha bilioni 250, ni sehemu ya patano kuhusu fidia ya kodi na ni utekelezaji wa makubaliano yanayosainiwa Januari 24 mwaka huu. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Profesa Lipumba apuliza kipenga cha uchaguzi kafu. Lakini unapokwamba Chadema ya funguka kuhusu mgombea urais, ukurasa wa 4. Share ushirikiano wa Waislamu wa Kristo utadumu milele, ukurasa wa 9 una habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba Kanyasu ataka ajali za wanyamapori zipungue, ukurasa wa 2 una habari kamili. Wananchi mtaani wakidaiwa kutembeza kipigo kujeruhi, ukurasa wa 4 una habari kamili. WHO wasimamisha dawa inayopendekezwa na Rais Trump kutibu COVID-19. Ukurasa 19 una habari kamili. Kigogo Chadema atangaza kung'atuka, ukurasa wa 2 una habari kamili. Tukigeuza nyuma ya gazeti lako la Majira michezo, wamekwambia kwamba Kagere atua daa kumaliza kazi, asema hakuna atakayempiku kiatu cha dhahabu, mechi 4 kumpa Sven ubingwa, klabu za subiri kwa hamu mwongozo wa serikali. Lakini kunako burudani, Idris Sultani aendelea kusota polisi, ukurasa wa 23 una habari kamili. Gazeti la Uhuru ukweli daima siku hii hapa leo wanakuambia kishindo ndege za watalii kuanza leo, mabilioni Bariki yaanza kumiminika. Lakini tukiangazia nyuma ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima wanakuambia Emil arudi na wakali Yanga, Mganda atajwa Simba. Lakini kunako kimataifa michezo wanakuambia mrithi wa Sane Mani, mrithi wa Sane Man City huyu hapa, ukurasa 22 una habari kamili. Lakini pia kunako Hapa katika ardhi yetu ya Bongo anakuambia Azamu yaanza bila wadada Amoa pamoja na Ngoma, lakini Ndanda yapiga hesabu kali. Ukurasa 24 una habari kamili. Msimamo, Yanga inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51 katika msimamo. Lakini kunako habari za kiburudani unaambiwa kwamba Queen Darling atoboa siri. Ni siri gani? Unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru ukweli daima kwa ajili ya habari kamili. Gazeti letu la mwisho ambalo tunalo siku hii hapa ya leo ni gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kubwa kuna kurasa za mbele ni Spika Ndugai achafua hali ya hewa, madeni ya wabunge yatua mezani kwake, wengi kutoka mikono mitupu, masharti mazito shuleni, wanafunzi watakiwa kwenda na barakoa, sanitizer, tangawizi, malimao na vitunguu. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 5. Lakini unaambiwa kwamba makada Chadema Mbowe hanunuliki. Ukurasa wa 50 wa 12 una habari kamili. Ukosefu wa fedha wa kuhamisha kitabu cha Ndesamburo. Ukurasa huo basi wa 18 una habari kamili. Sheikh Kisuke, ushirikiano wa Waislamu wa Kristo utadumu milele. Ukurasa wa 19 kwa habari kamili. CCM waanza toana kafara. Ukurasa wa 8 una habari kamili. Huku mwalimu mkuu na tuisikie sauti ya Hamisi Kagasheki kutoka nyikani. Lakini NEMC yataka taasisi zishirikiane kuratibu uchimbaji mchanga mtoni. Ukurasa wa 6 una habari kamili. Msiyempenda kaja Simba Sport Club. Ukurasa 24 una habari kamili. Lakini tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, basi wenyewe wanakuambia usiyempenda kaja, Manara ataka ubingwa kumkabidhi Rais Magufuli, Masatu aeleza alivyoitosa ya Yanga, huku TFF wa mlilia baba wa Asha Mwalala. Hiyo basi ni kunako habari za kitaifa, michezo. Lakini kimataifa unaambiwa kwamba kumbe Ferguson alimkataa Thierry Henry. Ukurasa 21 una habari kamili, na mimi leo sitakuwa na la ziada. Hapo ndipo nilipotia nukta kunako vichwa mbalimbali vya habari lakini mimi ni kusituendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa habari zingine kadha wa kadha. Nipende kukushukuru.